Mtazamaji, je, wafahamu kwamba huenda ukatozwa faini ya 100,000 ama miezi 6 gerezani iwapo utapatikana na hatia ya kutoisajili kadi yako ya simu ya rununu au kwa kutoa habari za uongo? Ni sheria mpya zilizotangazwa siku moja pekee iliyopita ili kudhibiti utapeli na uhalifu unaotekelezwa kupitia simu za viunga mbali. Na kama alivyotafiti mwanahabari wetu Lofty Matambo, bado kuna wale wanaoendelea kuvunja sheria hizo licha ya kutolewa kwa sheria za mawasiliano.
Ni faini zilizowekwa hapo jana na wadhibiti wa mawasiliano na habari nchini Kenya, Information and Communication Regulations. Faini ambazo zitayalazimu makampuni yanayotoa huduma za simu kutozwa milioni 5, ajenti 500,000 na watumizi wa huduma hizo 100,000 au kutumikia kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kuuza kadi isiyosajiliwa au kutoa maelezo ya kibinafsi ya uongo wakati wa usajili. Tuliingia mitaani ili kubaini iwapo sheria hizi zinafuatwa na wahusika au la. Niko na mwenzangu Najma ambaye atajifanya si Mkenya, hajui Kiswahili wala Kiingereza. Nitajaribu nione kama nitamsaidia apate kadi yake ya simu isajiliwe kwa kutoa habari za uongo. Situjaribu?
Twende.
Hapa tulifanikiwa kuuziwa kadi ya simu bila kitambulisho wala majina kamili, japo tulipewa muda wa wiki moja ili kufanya usajili kamili. Je, inapaswa kuwa hivi?
Watu tufanyeje?
Na bora sikufanya hivi, nitumie majina ambayo si yangu, lakini hiyo ID atumie yake.
ID yangu.
Kwenye duka hili tulibadilisha ujanja na kudai kwamba mwenzangu ni Mtanzania aliyenitembelea na angehitaji kadi ya simu nisajiliwe bila vibali halisi. Tulijaribu kumbembeleza
Haitakuwa ya yako, ni yake. Sawa, hebu sema ndio.
Ama wacha tuilipie tu, tutadiscuss.
na muuzaji huyu alipoonyesha kuzifuata sheria, tukaondoka na kuahidi kurudi baadaye tukijadiliana. Ni wazi kwamba kunao wanaozingatia sheria huku wengine wakijitia hamnazo. Bila shaka hawa ndio wanaowindwa na faini hizi mpya. Tulipowatembelea maajenti kadhaa jijini hawakukosa ya kuzungumza.
Naona hiyo fine iko juu sana cause labda mtu anaweza kuja, anakuja na photocopy ya ndugu yake na anasema ametumwa, anataka sim card. Siwezi jua kama ameiba ama ametoa wapi.
Bila hana makosa, kwa sababu wewe ukiletewa kitambulisho utafuata zile maagizo vile kitambulisho imeandikwa. Makosa ni ya migration pia.
Msimamo wa baadhi ya kampuni za huduma za simu ulikuwa huu, nikinukuu: sheria kuhusu kadi za rununu bado hazijatekelezwa, huenda zikafanyiwa marekebisho ili kuambatana na sheria mpya za mawasiliano 2013. Kwa hivyo hatuwezi kulizungumzia zaidi swala hili kwa sasa. Na je, watumizi wa hizi huduma wanaongojwa na faini ya 100,000 au jela miezi 6 wanahisi vipi?
Obviously makosa ni za wenye wana register, the registration offices hizo ma Safaricom, ma Airtel, ma U, ma nini hao. Juu hao ndo nafaa kukuwa keen on how they register them.
Sheria hizi pia zimewamulika Wakenya walio na umri chini ya miaka 18. Itawalazimu kuandamana na mdhamini aliye na kitambulisho na atakayekuwa tayari kubeba msalaba wa msajili huyo pindi atakapopatikana kinyume na sheria. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo sheria na faini hizi mpya zitafaulu katika kupunguza visa vya uhalifu. Lofty Matambo, KTN Leo.